Hizi ni aina ya matibabu ambayo mtu anapewa kunyoosha meno au kurekebisha mataya.
Mm. Mm.
Unaweza kuta kuna meno yamepandiana au meno yana mianya au meno yametokeza sana mbele, mtu apende anataka yarudishe ndani kidogo.
Okay. Mm.
Vitu kama hivyo, au meno mengine hayana nafasi, especially kwa watoto wanaokua. Kwa ili kuepuka meno yasije yakapandiana, anaweza akawekewa hizi braces, lakini zinakuwa na vitu vingine kama accessories za kusaidia labda upatikanaji wa nafasi.
Mm. Mm.
Umeuliza kwamba siku hizi watu wamekuwa wengi, unaona, nafikiri awareness imeongezeka, lakini pia watu waangalie mara nyingi unaenda kwa huyo daktari anayekuwekea hiyo, je, ni mtaalamu wa hiyo wa kuweka hizo waya?
Mm. Mm.
Kwa sababu pia usipoangalia zinaweza zikaleta madhara. Madhara yake ni kwamba meno yanaweza mpangilio wake ukaharibika, lakini kikubwa zaidi pia unaweza ukaharibu mpangilio wa mataya, kwa sababu meno yanapokutana kwa usahihi, kawaida meno ya mbele yanazidi ya chini kidogo kama hapo unavyoona.
Mm. Mm.
Sasa unaweza ukaweka hizi, mwisho wake ukayaleta meno yakawa yanakutana edge to edge. Kwa mfano, ukifanya hivyo sasa unaathiri kiungo cha taya.
Yakagusana hivi. Mm.
Kwa hiyo mtu baadaye anatengeneza matatizo mengine ya taya.
Mm.
Unakuta mtu anaanza kufungua taya labda kwa nguvu, anasikia maumivu.
Mm.
Wengine utasikia kama akifungua mdomo inakuwa kama kuna sauti fulani inatoka ya cracking sound.
Mm. Mm.
Au mwingine anasikia maumivu. Maumivu yanaweza kuwa hata ya kichwa. Unaweza kukuta mtu mwingine ana maumivu ya kichwa, anahangaika kunywa dawa kila siku.
Mm.
Lakini issue sio kichwa, issue ni kwamba ana matatizo ya tunaita TMJ joint.
Mm.
Ukirekebisha hiyo, unakuta hata hayo matatizo yanakuwa yanapungua.